Nataka uanze kuona matatizo yameanzia wapi, hayajaanzia kwako. Wewe umerithi. Anasema mtu wa Mungu, baba zetu walitenda dhambi nao hawapo. Si kama unaweza kuelewa. Baba zetu, nabii huyu anaomboleza katika maombolezo, anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo. Kadiri wewe mama leo, baba leo, unavyomtega kisogo Mungu mwenye nguvu, ndivyo unavyotengeneza uzao wako kutokufika kwenye hatima. Kwa sababu mtoto anazaliwa na mzazi hana Mungu, huyo mtoto atasaidiwa na Mungu gani? Kwa sababu kwa Mungu wa baba yako ndiye atakaye kusaidia. Sasa baba huna Mungu, mama hauna Mungu, una majini tu, una mamizimu na sasa si matatizo, kwa sababu mtoto anatakiwa asaidiwe na Mungu wa baba yake. Sasa baba hana Mungu, ana miungu, ana mang'ombe tu, ana mambuzi, ndo anapelekea pombe, yani miungu, mapepo, majoka. Kwa nini watu wengi hawafiki wanapotakiwa kufika? Kwa sababu ya kuwatega visogo waliopewa dhamana ya kuwaongoza kufika kwenye ule ushindi. Kwa hiyo wewe sasa hivi kuwepo hapa, lazima ujue Yesu alipokuokoa amekuweka chini ya mtu. Anakuokoa na anakuweka chini ya mtu. Narudia tena statement. Anakuokoa na anakuweka chini ya mtu. You have to submit. Lazima unyenyekee, lazima uwe chini ya huyo mtu ndio utafika unapotakiwa kufika. Otherwise hakuna mahali unaenda. Neno linasema Musa akawaongoza Israeli. Kutoka 15 mstari wa 22a. Musa akawaongoza Israeli. Musa sio Mungu, Musa, kwa sababu Mungu yu anampa maelekezo Musa. Akisema ondokeni, anawaambia watu tunaondoka. Kama hajasema ni kimya, mnakaa. Ndio maana walisafiri miaka 40, hawakutembea kwa matakwa yao, hawakuenda kwa utashi wao, walienda kwa sauti ya Musa kulingana na maelekezo ya Bwana. Kwa hiyo watu wengi mnashindwa kufika kwenye utajiri unaotakiwa kwa sababu ya kiburi cha mafanikio madogo. Yaani unapoteza kesho kubwa kwa mlo mdogo tu, kwa mafanikio madogo. Naona vimbo, unaanza kusema na mimi nina Mungu sasa. Mungu hanaga formula hiyo. Hata alipotaka kuacha wale mitume 12 akaweka mtu, akasema unanipenda kuliko hawa, wewe unajua. Unanipenda kuliko hawa, wewe unajua. Unanipenda kuliko hawa, lisha hawa. Kwa hiyo viongozi wa kanisa wakawekewa kiongozi, sababu kanisa limejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Hao hao mitume wakawekewa kiongozi, wakawekewa mchungaji, na walitembea pamoja na walikula pamoja na wamejazwa Roho pamoja. Musa akawaongoza Israeli waende mbele. Nasema Biblia, waende wapi? Mbele. Huwezi kwenda mbele bila kuongozwa. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kufika walipotakiwa kufika kwa sababu ya kukataa kuwa chini ya mwongozo wa Mungu kupitia watu waliowapa dhamana hiyo. Hata hapa kanisani nimeona watu wengi, huyu mchungaji mkorofi sana. Ndivyo nilivyo, na niko hivyo, ndio niko hivyo. Yaani huyu hana hekima kabisa, ndio niko hivyo. Huyu jamaa alikuwa hawana uwezo.
Anaoaje Midiani? Anaoaje? Kwa nini asioe Myahudi? Kweli kweli Mungu atakuwa anasema naye huyu tu kweli? Mungu akasikia, akasema washenzi nyie, hamuelewi. Katika kitabu cha Hesabu hamuelewi vizuri. Kila anachokichagua Mungu, wewe huwezi kumpangia Mungu. Ana akili kuliko yoyote. Nimeona watu wengi hata wakiasi kanisani kwa mambo ya kipuuzi sana, lakini wala waangalia ninacheka kwa sababu hawajui formula ya Mungu. Mimi kabla wewe hujanijua, yupo aliyenijua, na hakuna mtu aliyeniweka kwenye hii position. Na niko hivi tu hivi nilivyo, unavyonidefine wewe, ndio niko hivyo tu mbele yako. Musa akawaongoza Israeli waende mbele. Wewe mchungaji huyu, wewe ana maneno makali mno. Sasa unataka niwe kama babu yako? Unataka niwe unavyotaka wewe? Basi wewe ndio umeniweka hapa. If you are my creator. Bwana asifiwe. If you are my creator, unaweza ukazungumza chochote, but if not, well, you have to shut up. Lazima ujifunge kwa sababu hujaumba hata mguu. Sasa yeye aliyeniona ninafaa ndiye aliyeniweka hapa. Hivyo hivyo. Sasa nikiwa kama unavyotaka wewe, basi mimi nimekuwa mtumishi wako, basi sio wa Mungu, ni wako wako. Kama unataka niwe unavyotaka, basi nimekuwa mtume wako. Sasa kuna kitu kiko hapa. Musa, sijui kama tunaweza kuona, akawaongoza Israeli waende mbele. Mbele. Waende wapi? Mbele. Sasa ili uende sehemu, you have to be under somebody. Lazima uwe chini ya mtu fulani, na huyo mtu akuonyeshe njia. Huyo mtu akuambie pita hapa, huyu mtu akuambie huku usiende, huyu mtu akuambie hapa hapana, huyu mtu akuambie hapa kaa, huyu mtu akuambie hapa simama, huyu mtu akuambie hapa pigana, huyu mtu akuambie hapa you have to do like moja mbili tatu. Siku moja katika Ufalme wa Pili wamejipanga wafalme wakapigane vita. Yehoshafati na rafiki yake, wewe ni jamaa yangu bwana, wewe ni jamaa yangu bwana. Sasa wakaenda, maji yakakosekana, siku tatu hakuna maji. Wakasema tumeisha hapa, maadui wakija wanafagia, tumeisha. Hakuna maji kwa ajili ya wanyama wetu, farasi wetu, wala jeshi, hakuna maji. Lakini mmoja akasema, lakini hakuna mtu wa Mungu kweli kwenye hii jiografia, hakuna mtu kweli wa Mungu kwenye hii nchi. Mtu mmoja akawatonya, sema akawatonya. Akasema yuko mtu alikuwa anamimina maji katika mikono ya mtu mashuhuri sana. Huyu mtu anasema, kama huyu mtu yupo aliyekuwa chini ya mtumishi huyu, huyo lazima atakuwa na neno, twende huko. Wakageuza majeshi yao kwenda. Mwema ameungana na muovu. Wanafika mtu wa Mungu anasema, wewe kama asingelikuwa huyu, nani hata usingeniona. Uende tu kwa miungu ya mama yako na miungu ya baba zako, uone kama utatoboa. Huwezi kufika mbali bila kuwa chini ya mtu mwenye ramani, mtu mwenye mchoro. Mtu mwenye mchoro ndo anayejua kwamba huu msingi unatakiwa kuwa na upana fulani, huu msingi unatakiwa kuwa na kina fulani, ili boma linatakiwa kuwa na urefu fulani, paa lake linatakiwa kuwa na mwenye mchoro. Wewe kazi yako fundi sasa Tu hapa weka hivi, hapa weka hivi, mtu ana mchoro. Wakaenda sema ila tu sasa, kwa sababu hakuta hata mtu wa Mungu siku hiyo uwepo haukuwepo, roho ya unabii ilikuwa haijaamka, maana alikuwa amekasirika kwa anayekuja, maana ni mwovu. Kabidi tu sasa aletwe mpiga kinanda pale, ajaribu kupiga kinanda kidogo, tuone kama mbingu zinaweza zikasema neno. Ndipo sasa tunaona mbingu zinatuambia chimbeni mahandaki, hapo tu hamtaona mvua, ila mtaona maji. Nalo ni neno kidogo ambao ni complicated, kwamba inakuwaje sasa mtu wa Mungu, yaani tusione mvua alafu tuone maji? Akili zako sio za Mungu. Unahitaji kuongozwa na unahitaji wakati mwingine kushona mdomo, kwa sababu wakati mwingine utaongozwa sehemu ambayo utasikia maneno na macho yako yataona vitu ambavyo utakuwa na mashaka kama utapita hapo. Unasemaje? Tuchimbe mashimo, hatuoni mvua, hakuna wingu, alafu tutaona maji. Unahitaji kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwepo mmoja anayejua Mungu, ikabidi wafanye vile mtu wa Mungu amesema. Chimba mashimo, akakuwa na kabisa, lakini ni kweli kabisa, kweli kabisa. Huyu anayejua Mungu anawaambia, mimi naamini watu wa Mungu, tufanyeni tu alivyosema. Pengine walikuwa wanasema ila isipotokea hivyo naenda kumkata kichwa, kama hatutaona maji. Sio hapo tu, aliwahi na kutamka kabisa, yaani kama itakuwa ni hivi, kesho lazima yani nakata kichwa.